أشرقت نفسي بنور من فؤادي حينما رددت يا رب العباد، وانتشت روحي وصار الدمع يجري، يا إلهي خذ بقلبي للرشاد. أشرقت.
Ilaiha fihi, kwamba baraka iliashiriwa ndani yake hii kula daku. Baraka gani inapatikana? Baraka, watu wengi hawajui baraka. Baraka ni kwamba kitu kidogo kinaonekana kubwa. Mfano, wewe unalipwa 5,000 mwisho wa mwezi. Hii 5,000 wewe unalipa nyumba na una watoto. Sasa mtu ashangaa hapa mjini taishi vipi na 5,000? Wakwambia pesa zako ndani yake kuna baraka. Yani Allah yukathiru ma la yura illa qalilan, Allah anatia kingi kile ambacho kinaonekana ni kidogo, ndio baraka. Ama kitu ambacho kwamba ukila uweza kupata njaa haraka haraka, lakini kwa sababu ya baraka iliyoko ndani yake washiba muda mrefu. Mfano, baraka inapatikana kwa kula daku, itibau sunna. Jambo la kwanza ni kufuata sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mimi nimeamka usiku nikala daku, baraka nimepata ya kwanza, nimepata thawabu za sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam kufanya. Jambo la pili la baraka inapatikana ndani ya kula daku, mukhalafatu ahlul kitab, ni kuenda kinyume na watu wa kitabu, Mayahudi na Manaswara. Hawa walikuwa hawali daku usiku, walikuwa wanafunga zamani, mafunga yao walikuwa hali daku, unaamka tu asubuhi wameendelea na kufunga. Kwa hivyo ikiwa mtu yuwala daku usiku, amekuwa shafuata sunna, ni baraka ya kwanza. Baraka ya pili itakuwa washaenda kinyume na Mayahudi na Manaswara ambao daku yao au chakula chao au funga yao walikuwa hali daku. Lihadithi Muslim marfu'an, faslu ma baina siyamina, farqu, tofauti yaliyoko katika kufunga kwetu, wa siyami ahli alkitab, na kufunga kwa watu wa kitabu Manaswara na Mayahudi. Aklatu sahar, ni mtu kula daku. Kwa hivyo tofauti ya funga kwako na funga ya Mayahudi ni wewe kuamka usiku na kula daku. Hii ni sunna na baraka iko ndani yake. Tuangalia baraka zingine nyuma baadaye. Kwa hivyo ni vizuri sana Muislamu kuamka usiku kula daku. Na miongoni mwa baraka zinazopatikana hapa pia, wataqawi bihi ala alibada, wa mtu anapokuwa yala daku usiku anapata nguvu ya kufanya ibada. Yani hata watu wakiswali ya dhuhuri amechangamka, hamuoni mvivu. Kama mtu asoma Qur'ani amechangamka katika usomi wake wa Qur'ani, manake ankula daku usiku anshiba, yuko sawa. Tofauti na mtu ambaye alikula jana ishai kalala usiku, na digestion ya mtu afanya kazi haraka sana usiku akilala, damu inaenda kwa kasi, imetulia, mtu anatulia. Kwa hiyo damu inapotulia inafanya kazi kwa kasi. Sasa niambie kwamba wewe nkula daku au nkula chakula jana ishai baada ya tarawih, wasema acha nionje tende kidogo na maziwa, basi ukaenda nayo saa 4, saa 5, saa 6, jamani, mpaka hivi sasa uko vipi? Wajikaza tu, lakini uko vibaya. Unasema tu kwamba gari hili tulisukume tu mpaka mwisho, lakini hauko vizuri. Maana wewe umekhalifu hizi sunna. Kwani kula daku usiku, kwa nini usile bana? Pata thawabu ya sunna, unaenda kinyume na Mayahudi. Watataqawa bihi ala ibada, na pia wapata nguvu katika ibada unapofanya ibada zako. Wa ziyadatu nashat, baraka inapatikana ndani ya kula daku usiku, mtu anazidi kuwa mchangamfu, unakuwa mchangamfu, huwe FF bwana, unalalala msikitini ovyo ovyo. Wewe unakula daku, ukiamka wakati wa funga imeendelea, unakuwa mchangamfu. Wa ziyadatu nashat. Kisha nyingine pia baraka nyingine, watasababu au watusabibu lisadaqati ala man yas'al waqta as-sahar, na pia inakuwa ni sadaka kwako kwa mtu ambaye anauliza wakati wa daku. Pengine kuna wengine kwenda mashambani, kuna wengine unaamka usiku kula daku na wanaamsha wenzao, wanapiga debe, hawana mambo ya simu wala chochote, anakwenda anachukua debe fulani yapiga daku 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 daku.
Basi yule ambaye mashambani kumetulia, hakuna mambo ya magari mengi, fujo, nyumba marefu marefu kuzuia sauti kwenda, unakuta mtu yuamka usiku ashika debe fulani, apiga debe na akipiga akitoa sauti, jamani, daku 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 daku, saa zinawacha, amkeni amkeni daku. Na kuna wengine vijana wengine ambao wapiga twari wakiamsha watu mlango door to door. Juzi nilipokuwa safari na naona wa Mombasa kuja pale Mombasa pale Ganjoni wankuja na twari, lakini muda uliokuja si muda wa twari wa kuamsha watu daku, wankuja baada mabaina tarawih, baina tarawih, baada ya kula iftar. Sasa wao kuja na twari. Sasa sijui ile twari kuja kupigia nini, nafikiri wataka ile shilingi 10 10 watupie. Lakini kuna wengine ambao waamka usiku wakipiga twari, twari zile wanapiga kwa ajili ya kuamsha, sio katika ile mambo mengine. Huko hatupo sisi, tunasema ile twari, maanake twari ni chombo ambacho hakina akili, ni kitu ambacho hakina akili. Ukilitupa hapa linanyesha mvua haiwezi kujinasua. Kwa hivyo twari yenyewe bidhati si haramu ile twari, hata anaruhusiwa wanawake kupiga ile goma ile siku ya harusi, wanawake wenyewe peke yao bila kushirikiana na wanaume. Najua kuna goma ambayo inaitwa tablo na kuna hii dufu. Dufu ni hii ambayo imewambwa upande mmoja. Kuwambwa ni ile kufungwa na ngozi upande mmoja peke yake, kisha upande mwingine imewachwa, na goma imefungwa huku na huku, na sauti inakuwa tofauti. Sasa goma inaruhusiwa wanawake kupiga kwenye harusi peke yao. Kisha maulama wanasema maneno mengine makali, wasema na yoyote mwanaume ambaye atapiga ile goma, yeye imefananishwa na nani? Na kina mama, naitwa khanithi, kwa sababu hii goma ni ya kina mama peke yake, kisha wanapiga peke yao. Sasa yule mwanaume utamuona pale yuko na ndevu zake wapiga, maulama si mimi, wanaweka nini? Wanaweka kwenye grupu ile kuonyesha kwamba kila fani au kila sehemu iko na mahala pake. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, kula daku ni baraka, kula daku ni tofauti, tunakuwa tofauti baina funga kwetu na Mayahudi. Kula daku inakutia nguvu kufanya ibada na inakupa uchangamfu na shauku, na pia inakuwa ni kama sababu ya wewe kupata sadaka kule kuamsha watu ambao wanauliza wakati wa daku, jamani daku ni saa ngapi? Au jamani mwisho wa funga ni saa ngapi? Kwa hivyo hizi zote zinapatikana katika mambo ya kula daku. Ukienda kutaka maneno mengi zaidi, nenda katika Subulu Salam juzu ya pili kurasa 650. Mambo haya yote utayapata pale. Katika mambo haya ya daku, yatahaqqaqu suhur walau bilqalili walau biqalili ta'am, inahakikika kwa mtu kula daku hata kama ni chakula kidogo. Lima thabata an Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu, kwa hadithi hii inapokelewa na Abi Sa'id asema anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, ya kuwa mtume wetu rahma na amani zimshukie yeye asema, as-suhuru akluhu baraka, kwamba kule kula daku ni baraka, ama kula daku ama daku kula kwake ni baraka kwa mtu kula daku. Fala tad'uuhu, basi msiwache kula daku. Walau an yatajarraa ahadukum jur'ata ma'in, hata kama mmoja wenu atapiga tama la maji, tama ile moja tu, basi msiache kula daku. Hata kama mtu atapiga tama la maji moja tu, au tende moja, au pafu la chai tu ponya moja mara moja tu, usiache kula daku, kwa kuwa ndani yake kuna baraka tele. Na hata kama mmoja wenu atakosa chakula kabisa, lakini apige tama la maji tu, basi itakuwa amepata thawabu nyingi sana. Fa inna Allaha, kwa hakika Mwenyezi Mungu, wa malaikatahu, na malaika zake, yusalluna ala almutasahirin, wanasalia wale wenye kula daku. Kwa hivyo Allah, mtume wa malaika wake wote wanasalia wale ambao wanakula daku usiku. Na hadithi hii ni hasan, rawahu Ahmad wa Ibn Hibban wa hasanahu al-Albani, Sheikh Albani rahimahullah. Kwa hivyo hii ni baraka ambayo inapatikana katika kula daku, ndugu zangu. Tukimaliza alafu watu waswali, tukiendelea na wale ambao hawana kazi ama kazi wanao lakini wamewacha kwa ajili ya Allah, pia itakuwa khairi zaidi.
Yajuzu suhur fi ayi waqtin min al-layl, inafaa kula daku wakati wowote wa usiku. Walmustahabu taakhiru, lakini napendekezwa zaidi kuchelewesha kula daku. Wakati wowote unaruhusiwa kula daku, saa 7, saa 6, maadamu umenuia kwamba hii ni daku, pata zile baraka. Lakini bora zaidi na sunna nzuri zaidi ni kuchelewesha daku. Fa an Sahl bin Sa'ad radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, asema huyu sahaba kwamba Mtume anatuambia la yazalu nnas bi khairin, kwamba hawatoacha kuendelea watu kuwa katika khairi, hawatoacha fi'lu istimrar, hawatoacha watu kuendelea kuwa katika khairi maajalu lfitra, maadamu wanafanya haraka kula futari, wanafuturu haraka haraka, na si kula haraka haraka futari kwamba hufuturu kabla muda hujafika. Inakusudiwa hapa maadamu ushaadhiniwa au maadamu jua lishazama, haitakiwi mtu kuchelewa kufuturu. Kama nilivyotoa mfano darasa zilizopita, mtu anakwenda nyumbani amewekewa chakula pale, baada na ngoja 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 natazama habari bana, mimi sitaki habari nipite hata moja. Wewe tazama habari na watakiwa ufuturu bana. Watu hawachi kuendelea kuwa katika khairi madamu wanaharakisha kufuturu. Futari imewekwa pale, wewe futuru bana, usicheleweshe watu. Na kila sifa ya watu ambao wanachelewesha kula daku au futari ni mashia, wanachelewesha mpaka nyota inaonekana. Nyota ikitoka na maisha giza lishaingia, ndio unaona wanaona kufuturu, wanafuturu, wanachelewesha, na hiyo ni katika imani yao. Ama sisi Mtume alayhi salam asema hawatoacha watu kuendelea katika kheri au kuwa katika kheri maadamu wanaharakisha kufuturu na wanachelewesha kula daku. Katika riwaya nyingine, wa akharu suhura, na wakachelewesha daku. Kwa hivyo daku inacheleweshwa, daku inacheleweshwa na futari inaharakishwa katika sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini umma wa leo wala daku mapema saa 7 usiku na futari wanafuturu saa 2 ya usiku. Sasa unaona kwamba ni aks dhalik, kinyume chake. Kwa hivyo sunna za Mtume alayhi salatu wasalam, tule daku tupate baraka ndani yake. Baraka ni kwamba utapata nguvu ya kufunga mchana, na vile vile utakuwa umeenda kinyume na Mayahudi, na vile vile utakuwa unapata uchangamfu. Angalia tu wale ambao hawali daku, vile sasa hivi wamechoka, piga miayo kweli kweli. Wewe ulazimishwi, ni sunna, lakini ukifanya utakuwa na raha. Unajua hata hivi tunavyozungumza mtu mwingine hawezi, unachoka kweli kweli. Lakini jiulize, kwa nini sisi tunazungumza sasa hii, jioni tunazungumza tu wala daku sisi, lakini wewe huli daku huwezi, na ukija hapa utaomba excuse, jamani siwezi. Wallahu aalam. Wacha tusali, alafu baada ya swala tuzidi kuendelea. Jazakumullah khair. Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.